Bwana, mimi naitwa Bali Darusi, shabiki wa Simba kutoka tawi la Nyayo za Simba Kigogo. Tunachosemea sisi ni kwamba leo ndio ile tafsiri ya kikosi kipana imeonekana, kwa sababu tulikuwa na timu ambao unaona kabisa ni watu wa kukaa na mpira na kucheza na mpira. Ile timu ambayo ilikuwa imeingia kipindi cha pili akina Chama, kina Kagere, lakini kulikuwa na timu tunaita timu ya wahuni ambao kuna Fraga, kuna Ndemla. Umeona namna ambavyo leo tumejaribu kubadilisha staili ya uchezaji na timu imeweza kuscore magoli mengi. Kwa ni kwamba Simba ile tafsiri na dhana ya kikosi kipana leo imeonekana. Nafikiri kila mtu leo ameona kwamba Saidi Hamisi Ndemla namna ambavyo alivyokuwa amehimili katikati, tofauti na mechi iliyopita ambayo mzamili wa simu kidogo alikuwa kupwaya. Kwa hiyo tunachosema sasa hivi safari imeanza, gari linasonga mbele. Wale ambao wenye visununu na virokwatu basi tukutane Mbeya kwa Prison na Mbeya City. Safari ya ubingwa tumebakisha mechi zetu tatu mapema kabisa. Na yeye kesho anakuja kukutana na Azam FC. Kwa hiyo mawili, afe au watoke sare au wapigane tena ngumi kama kawaida yao. Asante.
Unadhani uimara wa Simba leo ulikuwa wapi zaidi?
Uimara wa Simba ni katikati. Japokuwa kote ndio kulikuwa ndio timu ya leo timu imeonekana, lakini zaidi kati, umuhimu wa Fraga pamoja na Saidi Hamisi Ndemla kwa kweli kwenye timu yetu leo siku ya leo umeonekana.
Man of the match unampa nani?
Mimi leo man of the match kiukweli mtu akumpa nampa Saidi Hamisi Ndemla au Fraga. Lakini zaidi kwangu mimi Ndemla leo ndo man of the match kwa sababu katikati amefanya, yani ile role yake yote ameitumia. Kawajibika kwenye kutibua, kawajibika kufanya penetration pass na amewajibika pia kuifanya timu itembee na muda mwingine icheze. Kwa hiyo Ndemla leo ni kila kitu kwa Simba.
Ndemla amekuwa hapati nafasi sana ya kucheza Simba, lakini leo ameonyesha makubwa.
Naam.
Unafikiri nini ambacho
Changamoto iliyokuwepo ni kwamba timu yetu ina wachezaji waliokuwa wengi. Yeyote yule anacheza. Lakini madhali mwalimu leo kwa mara ya kwanza au ya pili amemuona, naamini kwamba safari ya Ndemla kuendelea kuwepo katika kikosi cha Simba imewaka rasmi leo.
Kwa hiyo unaamini kwamba Ndemla anafaa kuanza katika kila mechi kwa kiwango alicho?
Ana deserve kuanza kuichezea Simba na sio mtu wa kuachwa, kwa sababu ni mtu ambaye anajua Simba inataka nini kwa wakati gani na afanye nini kwa ajili ya kuisaidia timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo Saidi Hamisi Ndemla ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao wana uwezo muda wote kuifanya timu itembee na kuifanya timu icheze kama alivyofanya leo. Leo kila mtu amemuona Ndemla alichokifanya katika pasi zaidi ya 65 ambazo mimi nimezihesabu ambazo Ndemla alikuwa amezitoa. Pasi ambazo zimeharibika ni pasi 9. Ina maana pasi nyingine zote zimefika kwa walengwa. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye ametimiza majukumu yake vizuri kikweli. Asante.